Ya, hii ni nyingine tena ndani ya Brandonlinetv, sehemu pekee ambapo unapata taarifa zote za kiburudani kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka Tanzania. Lakini pia shukrani pia kwa wewe ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo ipo chini ya video yako, lakini kubonyeza pia alama ya kengele ili kuwa mmoja kati ya watu ambao wanapata taarifa zetu za awali awali kabisa. Umeshaelewa? Leo nimekusogezea story ya jamaa anaitwa Trill ambaye ameachilia ngoma yake ya nyimbo yake ambayo ameachilia siku za hivi karibuni. Ngoma inaitwa Lay. Story kidogo kuhusiana na hii ngoma ya Lay. Ni moja kati ya ngoma ambayo inamuelezea mwanadada ambaye anatoka na wapenzi wengi, ana zaidi ya mpenzi mmoja. Umeshaelewa? Jamaa wengine pia kama wawili pia kama jamaa anavyoelezea hii ngoma. Sasa jamaa Trill hajatumia mazingira mengi sana, lakini kuna mazingira kama matatu hivi yametumika, location kama tatu hivi. Location ya kwanza ambayo imeonekana kwenye hii ngoma, location ya kwanza ni hapo hospitalini kama unavyoona hapo, daktari unamuona hapo, lakini pia kuna na mshikaji pia ambaye yuko pembeni hapo, umeshaelewa, ambapo jina lake hatujalifahamu. Hiyo ni location ya kwanza. Lakini location nyingine ya pili ni ya road hapo barabarani hapo, ye kama unavyoona hapo Trill anapita barabarani hapo, umeshaelewa. Hiyo ni location ya pili ambayo imeweza kutumika. Location ya tatu ni hapo chumbani hapo ambapo tunaona Trill akiwa road amemwandikia huyo mwanadada kwamba njoo road, umeshaelewa. Ni location ya hapo ndani hiyo, hapo chumbani ambapo imetumika hapo, umeshaelewa. Tunaona hapo Trill anakuja na begi, ana maana yake ametoka chuo, umeshaelewa. Lakini pia hapo chumbani kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vingi sana, umeshaelewa. Hapo chumbani kuna redio hapo, sabufa, umeshaelewa. Kuna ya vitu vingi sana ambavyo viko hapo ndani, vitu vya ndani vipo hapo vimejaa, umeshaelewa. So hayo ni location ni baadhi tu ya mazingira ambayo yameweza kutumika. Mazingira mengine pia ni ya chuo. Hapo darasani hapo unaona hapo umeona Trill hapo yuko darasani na wanafunzi wengine hapo anapopigiwa simu hapo ni mazingira ambapo yametumika. Lakini pia kuna baadhi ya watu pia ambao wameweza kutumika. Unaona dada anayegonga hapo ni mmoja pia kati ya watu ambao wametumika kwenye hii video. Lakini kuna hao jamaa wawili ambao walikuwa ni wapenzi zake Lay, anamgongea hapo. Ni moja pia kati ya watu ambao wametumika kuhakikisha wanaikamilisha hii video. Unaona hapo wanasukumana hapo. Hiyo ni moja pia kati ya watu ambao wamenani. Sasa hao jamaa wanazozana hapa nje, ni kwamba wamekutana sasa kwa Lay, umeshaelewa? Yaani wote wamejishtukia tu kwamba pap wanafika kwa Lay. Umeona hapo? Hao ni moja kati ya watu ambao pia wametumika kuhakikisha hii video inakamilika. Unaona nguo hapo zipo. Sasa sijaelewa hizi nguo ambazo zimeanikwa nje hapo ni za nani? Umeshaelewa? So itabidi pia tumtafute pia director tuambie pia ni alikuwa na maana gani hizo nguo kuwepo hapo, kulikuwa na maana yote hizo nguo kuwepo. So ni mmoja kati ya mazingira ambayo yametumika. Sasa nisikilize kwa makini. Umeona hapo, angalia hapo kwa makini. Umeona hizo damu ambazo Trill amechafuka hapo kama unavyoona hapo mwanzoni hapo, na katikati pia utakuja kuona hapo ni kwamba Trill yeye amepakwa na huyu daktari. Nisikilize kwa makini. Huyu daktari ambaye anaonyesha, tunaonyeshwa kwenye hii video kwamba ndo anamtibu huyu Trill, ni kwamba yeye mwenyewe ndo ametumika kwenye kumpakapaka hivyo vitu hapo, damu na nini, kutengeneza uhalisia wa hiyo video. Umeshaona hiyo video hapo. Kwa huyu jamaa ambaye amempaka hapo ni huyu hapa. Umeona hiyo huyo hapo. Sasa huyo ndo ametumika kwenye pia kuja kuigiza pia kama daktari. Lakini kama utakuwa unaifuatilia pia hii video vizuri, hapo darasani pia kuna baadhi ya wanafunzi ambao wako hapo. Sasa nimekutana na komenti nyingi sana zilikuwa zinasema kwamba Lay alikuwa ni darasani na yeye, lakini Lay hakuwa darasani. Lay alikuwa tu eneo lile la chumbani, hakuwa sehemu nyingine. So hayo ni baadhi tu ya mazingira ambayo yalikuwepo, ambayo yameweza kutumika kwenye hii video ya Trill ambayo ngoma inaitwa Lay, ambapo ni moja pia kati ya ngoma ambayo ni nzuri na ni bonge moja ya ngoma, umeshaelewa. So kama hujaiangalia hii video au hujisikilize hii ngoma, hebu ingia YouTube pale, andika Trill. Ukishaandika Trill, andika Trill Lay, umeshaelewa. Ukiweza kwa kwanza kabisa kuweza kwenda kuisikiliza na kuweza kwenda kuitazama hii video. Ni bonge moja ya video pia nimeamua pia niweza kupita nayo leo kwa kifupi tu kidogo. So kuna mazingira pia ambayo yaliweza kutumika, so tukaamua pia ni vyema pia tukakufahamisha, umeona. So Hiyo ni moja pia kati ya ubunifu ambao umeweza kutumika kwenye hii ngoma na ni bonge moja ya story. So kama hujaiangalia, fanya hivyo kuingia YouTube kwenda kuitazama hiyo video. Mimi ni Toa Mbasha,